Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Church kama sijakosea, baadaye ukaja ukajiunga na ACK, ndio.
Naam.
Kwa hivyo wakati unapokuwa Mkristo, kabla sijafika kule kutoka katika Ukristo kujiunga katika Uislamu, ulipokuwa Mkristo uliupenda Ukristo ama ulikuwa Mkristo tu jina? Nafikiri unanielewa kiuliza hivi.
Nakuelewa. Mimi kwanza nilikuwa huko na katika kule nilipokuwa katika kufanya research zangu ndio nikanifanya mimi nikatoka huko nikaingia katika Uislamu.
Samahani kidogo. Ina maana kwamba ulipokuwa Mkristo wewe mwenyewe ulikuwa una kiwango cha usomi, yaani unaweza ukajisomea Biblia,
Nilikuwa naweza kujisomea Biblia.
si kwamba ulikuwa unasomewa tu.
Sikuwa nilikuwa nasomewa tu, lakini katika research ambazo mimi mwenyewe niliwahi kukaa pasina kusikiliza mchungaji, katika ile kukaa na kufanya research zangu ndio zilinifanya mimi mwenyewe kutoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu kwa kuangalia mambo ambayo Waislamu ndio walikuwa wanafanya ambao Wakristo walikuwa hawafanyi. Sasa kupitia hayo ikanifanya mimi katika dalili hizo zikanitoa huko zikaniingiza huko.
Samahani kidogo, ikiwa nitakuwa sikuelewa jambo kiundani, nitakuwa nakurudisha nyuma, si ni kweli?
Ndio.
Kwa faida yangu mie na kwa faida ya mtazamaji.
Ndio.
Umesema ulikuwa wewe wajisomea mwenyewe, ulikuwa Mkristo ambaye. Sasa swali la msingi hapa, kabla hatuja kwenda mbele, ulitoka toka vipi kule? Ulihama hama vipi kutoka katika Ukristo kuingia katika Uislamu? Huu Ukristo ulikuwa unaupenda?
Kwanza
Ulikuwa unaupenda ama ulikuwa unauchukuliaje wewe?
mimi kwanza nilikuwa naupenda kwa sababu nimezaliwa pale pale na tumelelewa pale pale, sasa nikawa naupenda. Sasa chenye kilinifanya mimi kutoka huko katika yule mchungaji ambaye nilikuwa naye, nilikuwa nitakalosoma mimi na kumfikishia ili kwenda kuuliza swali kwake kama yeye ni mchungaji ile anielimishe zaidi. Nilikuwa siwezi kupata, yani nikimuuliza naambiwa mimi nimepagawa.
Sasa samahani kidogo, hapo huku katika ACK umetoka Pefa.
Nilikuwa niko Pefa, nikatoka nikaenda kwa Pefa, chenye kilinitoa huko Pefa.
Maana ndio nasema samahani mtazamaji, napenda mtazamaji asije akapoteza kutuelewa. Ndio naona nakwenda step by step.
Step by
Ikiwa kuna jambo hojaliweka vizuri ninavyotaka mimi, utaniwia radhi ndugu yangu, rafiki yangu, nikurudishe nyuma.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa pale Pefa ndo nzaliwa, si ni kweli?
Ndio.
Na ulikuwa unapenda Ukristo, maana ndo dini yako uliyozaliwa ndani, na ulikuwa unaiheshimu, unakwenda kanisani, sawa.
Ndio. Ndio. Nilikuwa naheshimu naenda kanisani.
Sasa kabla hujafika
Anasikika akizungumza Kiswahili kwenye video za Al-Shabab. Ahmed Iman Ali, Mkenya kutoka mtaa wa Majengo hapa jijini Nairobi, anasakwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi ambao sasa wametoa habari zaidi kumhusu ambazo zinaweka wazi tabia na historia yake. Kulingana na taarifa za kijasusi, Iman ambaye alifuzu na shahada ya uhandisi kutoka chuo cha JKUAT alijiunga na Al-Shabab baada ya kupokea mafunzo yenye msimamo mkali kutoka kwa Aboud Rogo aliyeuawa jijini Mombasa mwaka 2012, mwaka ambao Iman alitajwa kama kiongozi wa Al-Shabab kutoka Kenya. Anasemekana kuwa kiongozi wa jeshi la Iman katika Al-Shabab, lakini kabla ya kwenda Somalia alijulikana vyema hapa Majengo, ambapo anadaiwa kuwasajili wengi katika kundi hilo. Hata hivyo, ripoti hii ya ujasusi pia imeweka wazi maisha yake hapo awali, namna alivyoishi katika mtaa wa Majengo, akidaiwa kuwa mtu aliyependa wanawake. Alivuta bangi kando na madawa mengine ya kulevya. Kulingana na polisi, aliwaoa wanawake wengi ambao wote amewapa talaka na wengine kuwatelekeza. Vilevile anasemekana kuwa mtu mwenye kupenda madaraka, lakini licha ya cheo chake katika Al-Shabab hajahusika kamwe kwenye vita. Badala yake anawatuma wenzake kupigana, kisha anajitokeza kwenye video kujigamba kuhusu ushindi wa Al-Shabab. Ripoti hiyo kumhusu inaelezea jinsi alivyochangia katika vifo vya wengi aliowasajili kutoka humu nchini, akiwemo Athman Mohamed Mwai kwa jina lingine Asu. Wakenya wengi wanateswa au kuuliwa akidai kuwa wao ni wapelelezi wanaofanyia kazi majeshi ya Kenya. Serikali ya humu nchini pamoja na Marekani zimetoa ahadi ya mamilioni ya pesa kwa yeyote atakayemwasilisha kwa polisi. Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.
Muhammad, lakini upande wetu wa Kristo tunadai tuna mtume ambaye ni Yesu, ambaye ndiye Mwokozi, ambaye alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Hakujali ya kwamba kuna manabii wangapi, hakujali ya kwamba kuna mitume wangapi, haikujali ya kwamba kulikuwa na watu wangapi, lakini huyu Kristo alipokufa akabeba zile dhambi za wote. Maanake Yesu alitolewa kwenye gharama kubwa sana kuliko hata mitume wote ambao unawajua, kuliko hata kina Musa, kuliko hata kina nani. Yesu akabidi kufa kwa ajili ya dhambi. Kina Musa hawakuweza kufa, lakini walituma tu kwa ajili ya Israeli kwenda kuokoa maana kundi, lakini Yesu akabidi kufa ili maana yake Israeli, ili maana yake wanadamu wafanyaje, dunia nzima isamehewe, ili wanadamu wote wanapomkiri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9, Biblia inasema na tena Mungu alimwazimisha mno kupita kwa kila majina. Biblia inasema kwa hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwamba ametokana na Mungu, Manase unasema kwamba utafanyaje, utaokoka. Sasa tunakuja kwenye njia hii ambayo inabeba jukumu la utabaka. Tabaka hii imekuwa na chachu kubwa kwa sababu ya kutokijua misingi ya Mungu. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kwenda uzima. Manake hakuna mtu atakaye kuja kwa Baba bila mimi. Manake hakuna njia yoyote ile mwanadamu anaweza akapitia akaenda kwa Mungu pasipo kumwamini Yesu. Sasa mitume wote unaowaona hawa wanabeba tu nafasi ya vielelezo, lakini kuna Yesu ambaye ndiye njia. Vielezo vyao vinafika kwenye hatua ya kumwachia Yesu. Maanake Isaya alipotabiri ya kwamba atazaliwa mwana atakuja kukomboa, naye ataitwa Emmanuel, maanake Mungu pamoja nasi. Alikuja kugusa mazingira ya kwamba kutakuwa na nafasi ya ukombozi ambayo itabeba nafasi ya pili ya kupata kufanyaje wanadamu kuokolewa. Sasa tunakuja kwenye nafasi ya pili ambayo inabeba inaitwa Islamic, ambayo ni Uislamu. Uislamu umekuwa ni chachu sana kubwa. Wanadai wanamwakilisha Mungu, lakini kuna kitu ndani yao, kuna vitu vingi sana ndani ya hiyo chimbuko. Kumekuwa na ghasia kubwa ya masababisho makubwa ya ugaidi, yamekuwa msababisho kubwa ya maangamivu, kumekuwa na sababisho kubwa ya mambo ambayo yalikuwa manake hayatarajiki. Unajua, katika uwakilishi wa Mungu unakuja kwenye yale matendo mema. Uwakilishi wa Mungu unakuja kwenye yale matendo ya kuwakilisha kwamba ni kweli huyu anaitwa kweli ni mtume, lakini huyu mtume kwa nini watu wake wanawakilisha siri za shetani? Wanawakilisha siri za shetani kwenye matendo yote ambayo adui shetani alipotupa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo ile sura, manake sura ile ukisoma Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake.
Agizo kwa Ernest Mangu IGP, umetangaza ulimwenguni kwamba umewakamata wote waliovamia vituo vya polisi na umezikamata silaha zote. Ukweli ni kwamba unatetea tumbo lako. Ndugu zangu katika imani, hakuna mujahid hata mmoja aliyekamatwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametukubali katika kituo cha Ushirombo. Tumeweza kuvamia kituo cha Ushirombo, tukaweza kutoa roho za polisi na alhamdulillah tukaweza kuchukua silaha tunazo. Tumevamia kituo cha polisi Ikwiriri, tumeweza kuchukua silaha za kutosha, tumeweza kuchukua mabomu ya kutosha, alhamdulillah tunazo silaha. Mheshimiwa Rais, huna jeshi la polisi, sijaona watu dhaifu dhaifu kama polisi wa Tanzania. Tumeweza kuchukua silaha bila ya kuwa na silaha yoyote. Ndugu zetu wa Tanga wameweza kuchukua silaha wakiwa hawana silaha yoyote. Ikwiriri tumechukua silaha tukiwa hatuna silaha yoyote, na alhamdulillah mpaka hivi sasa tuna mtaji wa polisi watano, tuna mtaji wa roho tano za polisi. Wallahi wa billahi wa tallahi, masikio yenu yatasikia na macho yenu yataona. Ujumbe kwa vijana wa Kiislamu. Nimetembea Pemba, nimefika Mtwara, nimefika Songea, nimefika Mwanza, nimefika Geita, Tanzania nzima nimefika. Tumekaa shura na tumekubaliana. Naitwa Abu Tariq Qais bin Abdullah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubali, Atakayesikia na asikie, asiyesikia macho yake yataona na masikio yatasikia.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Mwenyewe.
Nataka nielewe. Ndio kwa sababu nikakuuliza, je, umeusoma Uislamu? Sheria haijasema anaupiga vita. Sheria maana Muhammad anasema, sikutaka kunukuu, anayetoka katika Uislamu muweni. Tuko pamoja? Sasa kitendo hapa mimi nachouliza, huyo kashahama, kashatoka, wewe unaonaje kitendo cha kumuua, unakubaliana nacho?
Kwa kuwa ni manake ni maneno ya Mwenyezi Mungu yalizungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo ambayo yalizungumzwa, na kwa ndugu mtazamaji ambaye anatazama,
Na Muhammad mtume wake. Na.
tunaweza sema kwa karne hii, manake kuna sheria ambazo zimo, lakini kwa karne hii hizi sheria tukisema tunazifata tutakuwa bado kwa mfumo wa yenye tunaishi tutakuwa tuko tunaenda vibaya. Mfano ambao naweza kunukuu kwenye Suratul Maida aya ya kama sikosea ya 36, Mwenyezi Mungu anasema anayeiba akatwe mkono.
Subiri kidogo Bwana Bakari, nataka nimalizie.
Sasa hii sheria bado ndo nasema
Samahani ukatize. Nataka nikuweke vizuri ndio ulijibu hili swali, maana nataka ulijibu tu short and clear. Sheria ya Kiislamu huwa haina sehemu ambayo haifanyi kazi, isipokuwa inakosa ukali wa kufanya kazi ikiwa eneo hilo halina mahakama za Kiislamu.
yani hivyo sasa nishakuelewa
Umenielewa? Lakini kama eneo hilo litakuwa na mahakama za Kiislamu, lazima litafanya nini?
litatimia.
Kwa hivyo sheria ya Kiislamu haina kareni.
Ni kweli nishakuelewa, nishakuelewa.
Umeelewa? Kwa hivyo mimi nikasema ili unalikubali hili?
Yani ile mahakama pale, ikiwa mahakama ya Uislamu ama sheria yani ya eneo lote pamoja na yani yenye watawala ambao wako pale wanakubaliana na hilo jambo tuseme ambao ni viongozi ama serikali ya pale ikiwa inakubali hilo jambo pia lazima lifanye nini hilo
Okay. Na samahani kidogo Bwana Bakari. Katika sheria ya Kiislamu si kwamba lazima ikubaliwe na Wakristo na serikali. Nimesema inafanya kazi, la msingi kuna nini?
na mahakama
Ila inakosa kufanya kazi ikiwa nchi husika si ya Kiislamu.
hivyo.
Sasa ndio mimi nikauliza, iwe ni nchi ni husika si ya Kiislamu, ni ya Kiislamu. My point is, je, ili jambo hili la kuua huyo mtu wewe unalichukuliaje? Kwa sababu hilo halina kareni, halina serikali, lilipitishwa na Mungu Allah unavyoamini, si kweli? Na mtume wake.
Zima kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Isaya ambaye tuko hapa tukiendelea kwa neno la uzima, lakini neno la uzima tukiwa na tabaka ya pili ambayo nilikuwa nakufundisha toka awamu ya kwanza uliyekuwa unafuatilia kwenye mtandao huu kwenye chaneli yangu ya andika Mchungaji Isaya Jerad, unaandika double S ya Kiswahili vizuri, mambo yanaendelea. La, tunakuja kwenye nafasi ambayo imebeba nafasi ya kitu ambacho nilikuwa nakufundisha toka juzi, habari ya tabaka, kwamba tabaka limegusa nafasi ya chachu kubwa sana. Tulikuwa tunagusia habari ya mtu mmoja anaitwa Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye anamwakilisha Kristo, lakini tulikagusia nafasi ya pili ya kwamba kuna mtu anaitwa Muislamu ambaye anaitwa anawakilisha Mtume Muhammad. La, tunakuja kugusa nafasi ya hii kundi la kwanza la Kikristo ambalo tulizungumzia jana. Tukagusia Ukristo unapokuwa unaonekana ulimwenguni, unamwakilisha mtu mmoja anaitwa Kristo. Lakini kuna kitu cha pili, Mkristo huyu kuna matendo ambayo yanaanza kuwakilisha kwa Kristo, kwa sababu ziko njia ambazo anaziishi za kumfanana Kristo. Maanake kiongozi wake anaitwa Kristo kwa sababu Kristo ni mtu anaitwa mnyenyekevu. Kristo anaitwa mwenye upole. Biblia inasema jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Sasa Kristo tunapokuja kumgusa hapa, tunamgusa Kristo kama vile ni shina la viongozi la Wakristo. Sasa Kristo huyu tunapokuwa tunamhubiri, anagusa nafasi ya hitaji, manake anagusa hitaji manake la ile dhambi iliyokuwa imelemea ulimwenguni. Inakuja kugusa hitaji ya ile dhambi iliyokuwa imefungamanisha baada ya Adamu na Eva kuharibu. Maanake Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu kwenye kitabu kile cha Yohana 3:16 mstari ule wa mstari wa 16 anasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamleta mwana wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee. Sasa Kristo alikuja kufanyika kwa zamana, kufanyika kuwa kuweka uhuru katika mazingira ambayo yalikuwa yamelemea wanadamu katika vifungo vya dhambi. Maanake Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu akamleta mwana wa pekee ambaye sasa huyu ndio Kristo. Kristo akabidi kufa kwa ajili ya wanadamu ili wanadamu wapate kufanyaje? Kuokolewa. Tunapogusa habari ya Mkristo tunagusa habari ya huyu Kristo ambaye ndio kichwa. Lakini tunapogusa upande wa pili kuna kitu kinaitwa Muislamu. Muislamu anawakilisha habari ya Mtume Muhammad. Sasa utume huu tunakuja kugusa kwenye nafasi ya ule.
Na iko na tafsiri yake. Sasa hii Qur'ani kama Qur'ani, watu wengi hawaelewi Qur'ani, lakini Qur'ani kwanza ni muujiza mkubwa sana ambao tunaishi nao kwa sasa hivi, na iwapo watu wataisoma Qur'ani kwa kutulia, kwa akili ambazo zimefunguka sawa sawa, utajionea mambo mengi sana ambayo ni muujiza ambao walipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii Qur'ani yenyewe ni muujiza.
Kwa hivyo kwa imani yenu Waislamu, Qur'ani muujiza.
Qur'ani ni muujiza.
Hata sisi tunaamini Biblia ni muujiza.
Sawa, ni imani yenu.
Ndio nikataja baadhi ya miujiza.
Sasa
Yeah.
hiyo itakuwa katika part 2.
Hamna tatizo mtazamaji.
Itakuwa katika part 2. Hii Qur'ani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awatoe watu katika giza awapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wake. Hii Biblia utatueleza, lakini part 2.
Part 2. Aha.
Inshallah, mpenzi mtazamaji, kwa kuwa kipindi kitaendelea inshallah, na pasta atajiandaa ama mwinjilisti sijui tu hata sijui bishop sijui bwana ni kikubwa eh?
Bishop ni cheo kikubwa bwana. Ni jina langu lanitosha.
Sawa, kama vile watu wengine husema Sheikh Ramadhan, lakini mimi sio sheikh, mimi ni kijana tu mdogo mdogo tu, na mimi pia nasoma. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutaweza kupata kikao kingine na mada itakuwa inaendelea. Mada itaendelea kwa kuwa miujiza imekithiri na watu wengi wanapotea kwa miujiza, si Waislamu, si Wakristo, hata wasiokuwa na dini wanataka miujiza. Je, tuliumbwa duniani kuja kuenjoy miujiza kama comedy? Hayo yote ni katika kipindi kijacho. Sijui kama una la kusema kabla hatujafunga kipindi.
Kwanza nashukuru sana Mwalimu Ramadhani kwa kuweza kunikaribisha tukafanya mjadala huu. Navyojua kwamba watu wengi pia upande wa mijadala kama hii hawajaizoea. Wametamani sana tukikaa hapa mie na wewe tuanze kurushiana vitu ambavyo tutapigwa makofi. Hapana, tunachokitafuta hapa Mwalimu Ramadhani kunialika ni kwamba ni kipi kinachofaa na kipi kisichofaa. Hata kama ni cha kwetu tuseme hakifai, hiki kinafaa. Kwa hivyo nafikiri sehemu itakayokuja ya pili, akinijalia Mwalimu Ramadhani na mimi nikijaliwa nikimwalika, tutaweza sasa kuingia kiundani zaidi kuhusu miujiza. Huu ulikuwa tu ni ufunguzi tu wa kukukaribisha.
Naam, shukran.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.
Lakini kwa nini kule upande wa pili haufuatiliwi? Ule ugaidi wa pili, kwa nini upande wa pili kuna kitu ambacho hakigusiwi? Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yetu sisi tunaye Kristo ambaye ni vita zetu sio vya damu na nini na nyama.
Ninapenda kumalizia. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Uislamu umeweka chachu kubwa na umebeba mazingira ya kuondokana kutokuwa mwakilisha Mungu ambaye tungekuwa tunamtamani Mungu tumwakilishe kwenye matendo. Hayaonekani tena. Kunaonekana tena kuna roho, kuna kundi la majambazi fulani. Maana ile misikiti imebeba kumbe mikundi ya majambazi, sio tena wacha Mungu. Imebeba tena manake kundi la watu wa magaidi, sio tena wacha Mungu. Limebeba kundi manake la watu ambao wana vita juu ya mtu, sio kwanza wacha Mungu. Kwa nini sasa tunakuja kuwakilisha kinyume kama hii? Ni kwa sababu ndani ya wale watu kuna kitu kinaitwa Ibilisi. Shetani alipotupwa, manake alitupwa na malaika zake. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 7, shetani ndio haya majini ambayo unayoona. Manake mtu yote ambaye anapokuwa na roho chafu hawakilishi kwa Mungu. Mtu yote anapokuwa ni gaidi hamwakilishi Mungu, anamwakilisha shetani. Mtu yote anapofanya vita anamwakilisha shetani, hamwakilishi Mungu. Kwa hiyo angalia kundi lote unaloliona hilo la Islamiki limebeba vita ya Uislamu ya Kristo, lakini linamwakilisha shetani mwenyewe kabisa. Nataka niwaambie mleko kwenye Uislamu, haijalishi wewe ni shehe, haijalishi wewe ni imamu, haijalishi wewe ni fulani, nataka nikwambie siku za mwisho zimekaribia. Nataka nikwambie muda unaofanya huko, mavitu unayoyafanya, kulipua watu, kununua, manake kupewa fedha ili ukalipue nchi, kupewa mambo fulani ili ukatengeze ghasia, siku zinakuja. Najua serikali haiwafuatilii, lakini Mungu ndani yenu tunayemhubiri atasimama na wakati huo kuwasimamia nyinyi, kuwahukumu nyinyi majira yote. Najua leo mambo yamebadilika, najua serikali haiwagusi, lakini nataka niwaambie leo ya kwamba jicho la Mungu kile mnachokifanya, manake Mungu kuna siku atahukumu tu ulimwengu huu. Dunia unayoiona hii ni kama Sodomu ilivyokuwa unaiona, lakini nataka nikwambie taarifa zote hizi zinawafikia huko mnakosikia kwenye mtandao, na msipotubu, msipoacha hiyo njia yenu ya ugaidi, msipoacha hayo mahusiano yenu ya mapepo, ya majini, ya miungu ndani yenu, ya kiganga na kishirikina, kuna hukumu inakuja. Maana hakuna mahali ambako mnawakilisha zile siri za Mungu, mnawakilisha kuzimu. Kwa nini msirudi mkatubu? Kwa nini msibadilike mkafanya hilo mema ya Mungu ya kumpendeza yeye ambayo yanayo haki? Rudi ni mtubu, na Mungu wa mbinguni atawabariki.
The youths, as Al-Shabaab translates, say their withdrawal in early August was just tactical. The Somali government sees things a little differently. On August the 6th, victory was declared. Mogadishu, President Sheikh Sharif Ahmed said, was free. But Al-Shabaab have stayed. Every year the call to prayer goes out in this suburb of the Souk al-Halaha. It announces an end to the month of Ramadan and the beginning of Eid. But this time the rituals were organized and run by the strict Islamic group Al-Shabaab. Al Jazeera has been invited by Al-Shabaab to their Eid celebrations. Our reporter was taken to see the group's policemen and army clearly parading through the streets of the capital, albeit on the edges of the urban centre. And he was told this is not the only place where Al-Shabaab walks unhindered.
Degmooyinka ugu caansan sida Hurwaay, Kaaraan, Dayniile, Howlwadaag qaybo ka mid ah, Madiino qaybo ka mid ah, degmooyinkii magaalada intooda badan.
We control many parts of Mogadishu. In some places we're fully in control and people can see our administration and our army. And we're in other places secretly.
It's from these areas that Al-Shabaab say they will continue to fight against the government.
Noqday dhuunta uga istaagay ee ay ku margatay ee rafaadiyey in Ilaahay jalla wacala uu doortay oo ka mid ah Usaama bin Laden raxmatullahi caleyh raxmatan waasica.
Some of the Mujahideen have died, including Osama bin Laden, but many of his students are still here to continue fight the enemy of Allah.
Waxa waaye Ilaahay jalla wacala ummadihiisa qaarna waxa waaye waa doortaa, qaarna kownka kusii baaqi yeelaa si cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala ay usii dabargooyaan.
Now Allah has given the Mujahideen the chance to choose a new leader, Ayman al-Zawahiri, to continue leading the war against the enemy of Allah. And we will continue our war against the Crusaders alongside our brothers.
Laakiin waxaa ka hartay in badan oo waxa waaye ka mid a ardadiisii waddadii.
And this is the human impact of that fight. Houses damaged by African Union artillery a month ago in their attempt to keep Al-Shabaab out of the area. But Al-Shabaab insists they're going nowhere.
Hii ni Mtoro TV.
Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sadaqallahu al-azim. Ayu akhi al-kiram, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala faqad faza lilmuttaqin.
Baada ya kumhimidi Allah tabarakallahu taala kwa jina kama atangulia kuzungumza Sheikh Musa, jina langu naitwa Wazir Suleiman Mkaliaganda, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Amana Islamic Seminari Mtwara. Kwa mukhtasar, kwa yale ambayo kwamba aliyojiri, ambayo kila Muislamu leo hii ya masaa hivi anasikia nusura hii ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia kwa kipindi hichi ambacho tunachopitia, ambao tuliingia ama tulikamatwa kwa kutuhumiwa kufanya matendo ya kigaidi, jambo ambalo sheria ya Kiislamu haikubaliani nalo swala zima la ugaidi. Na wazi kabisa mara kadhaa tumezungumza swala hili, ama mimi mwenyewe nimezungumza swala hili katika kuonesha Uislamu nini msimamo wake katika swala zima la ugaidi. Lakini kwa muktasari ninachokusudia kukizungumza leo hii hapa, nitaeleza hali ambayo tulikutana nayo kwa kipindi chote cha miaka 4.5 takriban mpaka leo hii tunakutana hapa kwa mara nyingine tukiwa pamoja. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 10 2017, ikiwa ni baada ya swala la asr, nikiwa nipo msikitini Masjid Huda, msikiti ambao kwamba uko jirani na sehemu ninayoishi. Kwa wale ambao kwamba ni Mtwara ni wenyeji, msikiti huko katika maeneo ya Kiangu, kata ya Shangani. Ilikuja gari nyeupe aina ya Noah ambayo ndani yake alitoka mtu mmoja akajitambulisha kwamba yeye ni askari wa kitengo cha usalama na lengo lake kuja kunihitaji mimi kwa ajili ya mazungumzo, na nikamuuliza kwamba tutayafanyia wapi mazungumzo haya. Akasema mazungumzo tutayafanyia kituoni. Nikamwambia sawa, haina tatizo, nikiwa na uhakika kabisa kwamba sina jambo lolote ambalo kwamba linalonihusu kama nimefanya, sina tuhuma yoyote ambayo kama inanikabili. Nikaomba nafasi basi nitoe taarifa kwa ndugu kwamba ninaambatana na nyie pamoja. Nafasi hii sikuipatiwa, wakaniambia ukifika kituoni tutakupa hiyo nafasi ya kuwapa taarifa ndugu zako. Lakini kwa masikitiko, baada ya kufika kituoni, ile ahadi ambayo kama ilikuwa ameniahidi kwamba atakupatia sikuweza kuipata. Wakaniambia utalazimika ukae kituoni hapa, alafu kesho tutakupa taarifa zingine nini kinaendelea. Basi nikaingizwa lock up. Baada ya kufuata taratibu wala kiusajili wa kituo, nikaingizwa lock up, nikalala. Tarehe 22 Jumapili nikafuatwa, kisha tukaelekea katika eneo la mahojiano nyuma ya kituo kikubwa cha polisi cha Central. Kuna makazi pale ya askari. Tukafika, lakini wakasema bana, itabidi kwanza kabla mahojiano yote twendeni nyumbani kwake tukapekue. Wakafika nyumbani, tukamfuata mwenyekiti ambao kwamba enzi hizo alikuwepo Mzee Sudi maarufu. Kisha wakafanya upekuzi ndani, hawakukuta isipokuwa walichukua laptop, wakachukua na vitabu vyangu ambavyo ni vya dini kiidadi kama 44, ikawa wameondoka navyo. Tulipokwenda kwenye mahojiano tukazungumza, Na wakaridhika ya kwamba sina tukio lolote ambalo kama nimelifanya, lakini wakasema basi taratibu nyingine zitafuata kuona kwa masuala hili tunalimaliza kwa sura gani. Baada ya muda tukafikishwa tena mahakamani kwamba mahakama wao ndio wamepewa dhamana kuangalia kwa masuala hili linakwenda mbele kwa sura gani. Tutafika mahakamani tunasomewa shtaka la ugaidi ambao tumeufanya ndani ya manispaa ya Mtwara. Ilitushangaza sote kwa pamoja, tukaona mbona hakuna tukio ambalo kama lilitokea ndani ya Mtwara, lakini pia hakuna tukio ambalo kama tumefanya, lakini pia sijawahi kushiriki tukio la aina yoyote. Hii imekuwaje? Kasema basi hizi ni katika kadhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikapokea lile, tukapelekwa gerezani Lilungu Mtwara. Tufika gerezani tukapata mtihani mwingine wa kuzuiliwa kuonwa na ndugu kwa muda huo wote. Tulijitahidi kuweza kuwaona wale ambao kama ni viongozi kiserikali, tukaandika barua kwenda mahakamani, tukaliomba baada ya kutembelewa na mwendesha mashtaka kipindi kile yuko Biswalo, kama sisi tumezuiliwa hatuoni na ndugu, basi kizuizi hicho ambacho tumewekewa tunaomba basi kifunguliwe, lakini pia haikuzaa na tija. Kwa hiyo tukakaa kwa muda wote ikiwa hatuna anayetutembelea, na ndugu zetu akifika wanaambiwa kwamba hawa kwa sasa hivi hamwezi kuona, lakini wapo salama kabisa. Kwa hiyo kwa muda huo wote ambao kama tuliokaa miaka 4.5 hatukupata nafasi ya kutembelewa na ndugu yoyote, kama vile mahabusu wengine ambavyo wanavyotembelewa ndugu yao, ama kama ada ya magereza kwamba mtu akiwepo kule basi nafasi ndugu zake wanapata kuja kumsalimia, kumtakia hali na kuelezana yale ambayo kama yanajiri katika kesi namna gani na kuweza kuifuatilizia na ili iweze kuisha kwa amani na vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho kina changamoto nyingi. Kama ninavyofahamu, kwa mazingira kama yale ya kutengwa ni mazingira ambayo kama yana changamoto zake, changamoto ya kiafya, ilivyoingia janga la corona kidogo umakini haukuwa mzuri zaidi, ingia ya mahabusu wapya haikuwa inazingatiwa zaidi. Kwa hiyo ikawa kuna changamoto na moja ama nyingine, na mazingira si rafiki sana, kwa sababu hakuna ambaye kama anayefahamu kama labda jela ni picnic. Hapana, bali ni sehemu ambayo kama kidogo hali si nzuri. Kwa hiyo tulikaa kipindi hicho, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa nusra, tukatoka, na leo hii leo tuko hapa sote kwa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa dua zenu, tunawashukuruni sana kwa jitihada zenu ambazo kwamba mlizofanya mpaka sisi tukapata nusura hii, na Allah tabaraka wa taala awalipeni kila la kheri.
Hii ni Mtoro TV.
Pigana malaika zake, nao hawakuweza kushinda, wala mahali pa mbinguni hapaweza kuonekana. Yule shetani akakamatwa akatupwa mpaka kuzimu. Manake akakamatwa akatupwa na malaika zake. Sasa shetani tunayemgusia huyu, na akatupwa na wale malaika ambao walikuwa ni kule, walikuwa ni malaika, ndio leo majini, ndio leo manake haya mapepo nayo yaona yanavamia watu, yanafunga ugumba, yanafunga manake amani, yanafanya watu kuwa na roho mbaya, yanafanya mtu kuwa gaidi. Sasa hawa watu upande wa pili, uwakilishi wa kimungu unakuwa ni wa tofauti kuliko uwakilishi wa huku. Kwa nini? Tabaka hii ni tabaka ambayo inakuja kupinga Ukristo, inakuja kupinga kwenye matendo, inakuja kupinga kwa kutokumsadiki Kristo, lakini kunakuja kupinga kwenye njia ya ugaidi, ambavyo sasa tunakuja kuwa na mashaka. Huyu Mungu anayepingwa kwa ugaidi, Huyu Mungu anayetetewa kwa jina, huyu Mungu anayetetewa kwa mwili, ni Mungu yupo ambaye hawezi kuwakilisha, hawezi kujiwakilisha. Manake upande wa Kristo tunasema vita vyetu ni vya, manake ni vya ulimwengu wa roho, lakini upande wa huku wanakuambia kwamba kuua ni sawabu. Sasa kuna Mungu gani? Biblia inasema kwenye kitabu, maanake inasema Biblia kwamba ninyi ni wa Mungu wa Ibilisi, ambaye Ibilisi alikuwa muuaji toka mwanzo. Yesu anawaambia kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba baba yenu ni Ibilisi ambaye alikuwa ni muuaji toka mwanzo. Sasa uwakilishi wa Uislamu unakuwa unawakilisha matabaka ya ugaidi duniani, kwa sababu kuna kitu ndani yao ambacho ni roho kamili, ambayo ndani yake unapoona leo kwamba Mkristo anawakilisha Kristo kwa upole na kwa upendo, lakini Uislamu unamwakilisha maana kunamwakilisha nani? Muhammad. Ukiwakilisha tabaka ya ugaidi, ukiwakilisha habari ya upinzani, ukiwakilisha leo, angalia mataifa yote ambayo yanawakilisha kupigana yanafanyika, maanake kufanyika kwenye ghasia, mengi yanatokea kwenye chimbuko la Uislamu. Angalia matabaka ambayo jinsi yanavyopigana, nenda ukaangalie jinsi vita zinavyoendelea, magaidi, majambazi yanayokamatwa, ni chachu inatokea pale. Sasa tunakuja kukosa ile nafasi ya maana ya Mungu huko, kwamba kwa nini maana ya Mungu haipo? Kwa nini huko wakili wako unakuwa ni mgumu? Kwa nini wakili wake huko unakuwa hauna matendo yoyote yanayomfaa Mungu? Kunakuwa hakuna lolote badiliko. Na bahati mbaya sana, nchi wagi inatazama tu Kristo, haiangalii upande wa pili. Mkristo akikosea anafungiwa, lakini Uislamu watu wanafanya magasia makubwa, watu wanatenda mambo makubwa, walishababu ndo huko huko, hawezi hata kufuatiliwa. Lakini Mkristo huku akifanyika tu kitu fulani ni
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.